Nyumbani. Karibu tuangaze taarifa ifuatayo. Zaidi ya abiria 750 waliokuwa wakisafiri na treni ya abiria kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya Tabora, Kigoma na Mwanza wamekwama zaidi ya saa 19 stesheni kuu ya jijini Dodoma kutokana na hitilafu ya reli Kintinku mkoani Singida. Daniel Mkate kutoka jijini Dodoma ana taarifa zaidi.
Wakizungumza katika stesheni kuu ya reli jijini Dodoma, baadhi ya abiria wamesema tangu walipowasili stesheni hapo saa 2 usiku wa jana toka Dar es Salaam wameshindwa kuondoka hadi ilipofika asubuhi bila kuelezwa sababu husika.
Nimefika hapa Dodoma saa 2 na dakika kama 20. Gari ikawa imesimama. Iliposimama, station master akatangaza kwamba hapa tunasimama kwa muda, ikifika saa 7 usiku tutawataarifu muda wa kuondoka. Si tukatulia, tukakaa, tukakaa. Tulipokaa kwa muda mrefu, mimi sijalala. Ilipofika kama saa 8 kasoro, nilikuja hapo ofisini nikakuta wafanyakazi wale wawili ambao wanatukagua tiketi. Nikauliza, mheshimiwa, mambo vipi fresh? Vipi kuhusu taarifa ya safari yetu? Mbona tumekaa ndani imeshafika saa 7 hii, afu hatuelewi tunatoka hapa katika mfumo gani? Kwa sababu kila mmoja anaposafiri huwa anapanga kiwango cha hela cha matumizi. Sasa naona kama kiwango kitazidi, nani hiyo eneo atalikabili?
Jana tumefika hapa Dodoma saa 2. Kufika saa 2 hapa tumekaa, treni imesimama, tuelewelewi. Baadaye ikatangazwa kwamba ikifika saa 7 yes, tutaendelea na safari. Imefika saa 7 hatujaambiwa chochote mpaka asubuhi. Asubuhi saa 1 ndo tunatangaziwa na station master kwamba treni hapa tutaendelea kuwepo. Hawajasema tutaendelea kuwepo mpaka saa ngapi. Wametutangazia kwamba hapa treni itaendelea kuwepo, ila shirika la reli linatuandalia chakula cha mchana. Sasa kwa taarifa hiyo kwamba tutaendelea kuwepo, sisi tukajiuliza tunaendelea kuwepo hapa mpaka saa ngapi? Na hadi chakula cha mchana kipo na cha jioni itakuwaje? Tukaamua tuondoke twende kule kwa mkuu wa mkoa. Tumefika kwa mkuu wa mkoa, tumemsubiria mpaka alipofika. Yeye akakuwa amepiga simu kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli. Mkurugenzi mkuu ametuomba kwamba tumpe masaa 2. Ndani ya hayo masaa 2 yakikamilika, kama bado hatujaondoka, hajamaliza kutengeneza, atatuletea mabasi tutaondoka. Na akatuahidi kwamba hapa kuna huduma ya chakula cha mchana na chai.
Kutokana na malalamiko ya abiria waliokwama kuendelea na safari, meneja wa kituo cha reli Dodoma MGR Festo Mgomapawe amesema wameshaongea na wateja wao na kuwaeleza changamoto iliyotokea.
Kwanza tufahamu kwamba treni hii ina watu 755. Sasa 755 kwa mazingira ya gari ambayo inakuja na kupita ni tofauti na treni ambayo inasimama hapa masaa zaidi ya 10 labda kwa mfano. Kwa hiyo huduma zetu zipo, lakini sasa kwa mfano wanaweza wakaingia watu 20 mfululizo wanapishana, lazima kunakuwa na matumizi ya maji ambayo yanaisha. Lakini tumeendelea kuongeza maji ya reserve. Tuna reserve tanks hapa. Kwa hiyo tumeendelea kusupply maji kutoka kwenye reserve tanks kwa ajili ya kuweka kule kwenye huduma za washroom.
Hata hivyo, safari ya treni hiyo kutoka Dodoma na kuelekea mikoa hiyo ilianza saa 8 mchana leo hii. Daniel Mkate, EATV Dodoma.
Asante sana Daniel Mkate kwa taarifa hiyo, na hakika tutoe pole kwa abiria na adha hiyo ambayo amekutana nayo. Mtazamaji, ukiwa nasi wala hauchoki hata kidogo.